Okay. Na yeye mnapoishi mnavyoishi anakutosheleza vizuri?
Kwa kweli ndiyo baba, kabisa kabisa, lakini tu ni tamaa zimenizidi.
Hizo lazima zina chanzo hizo tamaa. Kwa wewe jina lako ni nani?
Mimi naitwa Upendo.
Upendo. Upendo huwaga wanaandamwa na hiyo tatizo.
Kwa kweli baba, yani ni shida kweli, itakuwa na jina linachangia kweli.
Upendo sio wewe tu, Upendo karibu wengi wanateswa na hiyo hali.
Ndiyo, naomba unisaidie baba, hapana, nimechoka.
Yupo mmoja hapa aliolewa hapa, aliolewa wakati ndo karibu ya kufunga ndoa, tukagundua ana wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Kwa kweli unisaidie tu baba, kwa kweli baba
Alafu wengine ni jina lako, jina lako lina vita hilo, yaani ni kwamba kwa jina hilo ni lazima utatamani kila saa kuwa na mwanamume, ila Roho Mtakatifu akikujaa itapungua nguvu, itapungua nguvu kama mume anajua kushughulika vizuri, akaweza kushughulikia vizuri unapokuwa unatamani unahitaji,
ndiyo, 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 ndiyo.
na mume wako anajua kwamba una shida hizo.
Hapana, na siwezi kabisa nikamwambia, anaweza kaniacha, siwezi kabisa nikamwambia. Ni siri baba, ni siri.
Sasa si anaweza akaja tena akaja kugundua baadaye.
Hapana, hapana baba, hapana, najitahidi. Alafu sasa bora ingekuwa ni shida moja sasa ya tamaa, moyo unatanuka, miguu yangu una tabia, nikikaa kama ni hivi niko napika hivi, nikiamka yaani naweza nikaangukia hata hapo kwenye jiko. Nina shida nyingi baba, nisaidie, nitabirie tu.
Shetani.
Kama nikipata simu niandikeje kwenye mtandao jina lako,
Jina langu mimi
chaneli yako, kupata mahubiri yako?
Nabii wa Ishara Tanzania.
Nabii wa Ishara Tanzania.
Ndio.
Ah, asante. Ila manabii kiboko. Dunia imefika mwisho, wala hata hapa mimi sina ugonjwa wowote
Ndio.
wala sina shida yoyote. Nikajua labda kama ni nabii anaweza akajua kwamba namdanganya.
Sio kwamba sikujua, na ndio maana sikufanya hata unabii.
Mimi ni mtoto wa Mbarikiwa. Mimi ni mtoto wa Mbarikiwa, nataka kupima ufahamu wako.
Alafu kwa taarifa yako mimi nilijua kabisa wewe ni mtoto mbarikiwa.
Hata haya baba, haya tunashukuru.
Yaani
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Tunamshukuru Mungu sana tunavyoendelea.
Sana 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 mno.
Tunaona fahari sana kuwa na Mungu, alafu tunaona fahari sana kuongozwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Ndio, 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 ndio. Sana.
Hatujuti, tukiona anayopitia tunaona hii ndo njia halisi.
Ndio, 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 ndio. Sana.
Yaani mtu hata aje anasemaje mtu, kwa sababu kwa manabii tulipita kwa tamaa ile ndo tulimpigia nabii, tunamwambia tumtege tuone ameokoka, kwa sababu nabii tumwambia tu nabii.
Ah, haikuwahi kuondoka, haikuwahi kuondoka. Ndio, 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 ndio. Ah, nabii. Hamna kitu nabii. Ne, kwa kweli.
Mimi nilikuwa ni mtu sijakuwa na mahusiano, nilikuwa na tamaa.
Ndio, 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 ndio.
Nikimpenda mtu kwanza pale nabii nilikuwa nimesha wanasema si niongea na kisera macho, ningemuingiza mkenge, wanasema vijana.
Eh. Ah! Ndio, ndio sana sana sana.
Sababu pale kumwambia kwamba mimi nasumbuliwa na tamaa.
Alipita pabaya. Alipita pabaya. Ndio, ndio. Ehe.
Aha, unasumbuliwa na tamaa?
Eh. Mm.
Ndio. Mume wako anakutosheleza? Mume anatosheleza. Pale ungesema mume anitoshelezi.
Hapo hapo penye mume akutosheleza. Ningesema nabii, ningesema mume anitosheleza, ungenijibu nini?
Angesema
Ungenijibu nini nabii?
nabii ungevuka kwangu mimi sifa.
Eh, usingeweza. Na lengo la kuongea vile sisi lengo letu da sifa, tulitaka tujue pale kwamba huyu ni nabii kweli.
Usingevuka. Nabii umelikoroga, umelikoroga.
Ah, je, tukisema haya atatugundua kwamba sisi sio wenyewe?
Tukampima ufahamu wake kama tulivyosema.
Ndio, tumpime kweli.
Tukampima.
Ndio.
Aliyosema ndo haya aliyosema.
Ah, eh, nikasema Upendo.
Kwanza tukamuuliza. Akauliza unaitwa nani? Naitwa Upendo. Akasema kwanza jina umemdanganya, unaitwa Anastasia.
Jina lako hilo. Ndio, nimemdanganya jina.
Nabii hajajua.
Wa Tanzania, Ishara Tanzania, asijue kitu kidogo hichi.
Kwa hiyo wengi wanakupigia simu kutoka umesema Australia, si wapi, Canada.
Wapi? Ah, unawadanganya.
Wanakupigia simu wanakudanganya jina, wewe unajiona huko juu, alafu hamna kitu.
Ndio, hamna kitu, hamna kitu nabii.
Nabii huyu.
Umelikoroga nabii. Ah, umelikoroga tasifa.
Nabii. Kwanza nabii ninavyomuona ana vita kubwa sana.
Eh, ana vita sana.
Tamaa inamtesa. Kwa sababu cha kwanza, kwanza ukiangalia posti zake, angalia hata waumini wake, si ni watangazaji, si ni wakina nani, unakuta amevaa yani kihuni kihuni.
Eh, ndio, ndio, ndio. Awe wame mlangi mdomoni.
Haya, kuna picha ile amemshika hivi, si ni mpenzi, si ni mke.
Eh, sijui ndo mke wake. Hatuelewi, hatuelewi.
Huyo mke amefufuka kutoka sijui kuzimu, sielewi ameokoka, ni nabii, ni mcha Mungu.
Haieleweki, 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 hamna
Amemokota wapi? Sasa amemokota Dangulo?
Hatuelewi.
Hatujui.
Hatuelewi, hatuelewi Dasifa.
Kuja kujua kingine kwamba nabii ana vita. Mwambie nasumbuliwa na tamaa.
Na tamaa nabii anasumbua.
Anakwambia, umeolewa. Kwa hiyo anajua tamaa ndio na kuolewa.
Na kuolewa. Hivi unajua tamaa nabii, unajua tamaa.
Nabii
Unajua alafu anasema sasa
anaijua inamtesa sana. Pengine anasema tunamwambia anasumbuliwa na tamaa, anasema tafuta ufunuo.
anasema
Kuna ufunuo gani ondoa tamaa?
upi uko wapi?
Ufunuo upi?
Mbona
Alafu baadaye anasema haitugundua. Haitugundua wapi nabii amekuona?
wapi? Alafu na pale Dasifa penyewe namwambia natamani sana. Mume wako anakutosheleza. Ningesema nitosheleze na mimi ungenipa jibu gani? Ungenipa jibu gani?
Alafu kweli nabii tukwambie, mme gani atosheleze tamaa?
Yupi atokea gani?
Kuna watu wengi kwenye ndoa bado tamaa zinawatesa.
Na maneno magumu huyu nabii, magumu sana, ni vigumu sana mtu yote kumuelewa.
Magumu sana, mazito. Alafu hayo ndo anayowapa watu wake. Sasa kwa nini sisi tunakuwa kwa nini sisi tunajitokeza dhani kama hivi kumtetea baba yetu?
Asiyeolewa. Ndio, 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 ndio.
Kwani tumeona ni vya ukweli?
Kweli kabisa.
Akija kupima nabii, wachukue mabinti wako hawa watano walete, na baba yetu awachukue mabinti hawa, tumuone nani anaonekana kikahaba.
Watano, watano, ndio. Watano, hata mmoja tu. Wewe, wewe, wewe.
Mke wake tu ndio sio amemokota Dangulo sana kwa neema yake.
Ndio. Sana, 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 sana.
Kingine kilichonishangaza, nabii anasema watoto wa Mbarikiwa walimpigia, alikuwa anamtaka.
Ndio.
Eti mimi na watu tulimpigia hapa tulikuwa tunamtaka. Sasa nikajiuliza swali moja, nikasema hivi nabii nilivyokuwa mimi
Ndio, ndio, ndio Dasifa. Ndio, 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 ndio.
akili ya nabii ingeni niweke damu angevuka kwangu, angewezaje?
Angevuka. Angewezaje? Angewezaje?
Kwanza pale kwa ameshaanza kuingia, mume wako anakutosheleza.
Ndio, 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 ndio. Ndio, alafu lile swali kwa namna alivyouliza, kwanza alikuwa na kigugumizi. Alafu ameuliza kwa namna ya kiulizo kwamba akutafutie mbadala, mume wako anakutosheleza?
Manake hapo tungesema hapana.
Hapana. Angesema
Sasa sisi tofauti ya Mbarikiwa na wewe nabii, tukwambie, Mbarikiwa ukimwambia unateswa na tamaa aende kuchukua ufunuo mbinguni, anakwambia cha kwanza kwani baba hajawahi kutuambia kwamba Mungu, kwamba ufunuo ndio unakuja kuondoa tamaa?
ndio, ndio. Hakupeleki kwenye makanisa ya kiroho. Hajawahi, hajawahi. Kwanza kwa mtu mwenye tamaa unaelewaje mambo ya ufunuo, unaelewaje?
Kwa kanuni za kawaida unayajuaje? Mtu umetoka mtaani ni malaya ni kama, unajuaje mambo kama haya kwamba kwenye ufunuo?
Ndio, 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 ndio. Eti nenda kwenye kanisa la ufunuo.
Lakini sisi Mungu ametosheleza kwa namna ambayo jamani, ila kilichonishangaza kwamba mimi kumtaka nabii hivi angevuka.
Ndio, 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 ndio. We, una we nabii.
Tukisema tumeokoka, mtu wa Mungu, ujue tumeokoka.
Kwa kweli uelewe sana.
Kwa sababu tukijaribu kurudi nyuma tukaangalia tulivyokuwa, akili zetu zilivyokuwa, mimi hakuna mtu ambaye ningeweza kumtafuta aweze kunishindwa.
Asingeweza. Sasa naanzia wapi?
Hakuwepo.
Asingewezekana, isingewezekana.
Lakini Mungu ameingia, amebadilisha mitazamo, amebadilisha hisia, ameondoa mawazo.
Ndio, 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 ndio.
Sasa mtihani wangu ni ule wa nabii.
Sana, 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 ndio.
Ukisema kwamba watoto wa Mbarikiwa walikuwa wanakutaka, wachukue mabinti wako hawa, na baba yetu achukue mabinti hawa, tuone nani makahaba kwa muonekano tu au kwa maneno, tumuone nani kahaba.
Watano. Watano. Ndio. Hata kwa muonekano, hata kwa muonekano, nani kahaba? Nani kahaba? Ndio, ndio, ndio. Na ukiangalia kwenye klipu zake, hajawahi kurusha kanisa lake akionyesha watu waliowasaidia.
Ehe, waonyeshe uliowasaidia, waonyeshe
Hajawahi. Hajawahi. Tumemwona tu leo, kuna mmoja amepiga naye picha, tuelewi, katoka kuzimu, katoka disco, hatuelewi.
Kuna yule mwingine sijui amelikoroga nabii, amelikoroga.
Utalijwa, utalijwa baba.
Haya, anaposema ni waongo, kwani hakutugundua?
Ndio, ndio. Alafu nabii wa ishara Tanzania nzima, jambo kadogo.
Angalia kiulizo. Angalia kiulizo hicho. Sikiza hicho kiulizo tunapomwambia kwamba sisi tutakupima ufahamu wako.
Ndio. Ndio.
Angalia alivyojiuliza.
Ndio, amelikoroga, amelikoroga.
Nabii amelikoroga, amelikoroga, amelikoroga. Atakunywa tena la moto.
Atakunywa. Kwa namna zozote, hata kwa kulala.
Ai, njoo nikuelekeze sasa kingine sasa.
Ndio. Ndio Dasifa.
Pale umemwona nabii anaposoma kwa shida pale. Kumbe miwani namfichia shida, kumbe anaumwa macho.
Nimemuona. Ndio. Anauma macho kama na tunaomba umfuatilie jamani, wafuatiliaje amesema macho amemsaidia.
Kwenye hii clip hii ambayo
Kwenye hii clip ambayo ametoa leo ameongelea watu ambao wanasema wamemsaidia kwenye
anasema si kutoa mapepo, sijui title yake inasemaje, hivyo hivyo kutoa mapepo.
sijui uko huko hatuelewi.
Angalia alivyoangalia, alipokuwa anasema vidada.
Mfuatilie, utakuta anasoma kwa shida.
Sasa hivi vidada hivi.
Anasoma kwa shida huko amevaa miwani, anaviongelea vidada sasa ambavyo yeye anasema vyenyewe anasema make hapo kwanza tucheke.
Vidada vilivyompigia.
Na maoni amemsaidia.
Alafu hapo kwanza unaona anaumwa macho.
Fuatilia. Ndio.
Haja macho ni wewe unabii wa kutoa majina, kufunua majina ya watu.
Kitu kidogo sana macho.
Kwa nini usipone kwanza nabii?
Alafu nabii wa ishara Tanzania nzima ukashindwa kupona macho kitu kidogo.
Unabii. Alafu akashindwa kutugundua.
Akashindwa kutugundua.
Asema hivi vidada, dada Mone na dada Lunda, kumbe ni mimi ana na sifa.
Dada moja na dada kumbe ni sisi.
Haya, kwa nini anataka chochote kwanza?
Nabii.
Unajua nabii kama unakumbuka, tuliokupigia simu ni sisi.
Ndio, ndio, ndio. Ni sisi hapa.
Mara ya kwanza nilikupigia mimi nikasema naitwa kugonza nika huku Karagwe.
Ndio. Atakuwa anakumbuka, mbona hujaliongelea kwenye clip yako?
Mbona hujalisema hilo?
Mbona hujalisema?
Mbona hujalisema Hiyo tumtunzie tu heshima yake, tusiiweke hiyo.
Yaani Linasikitisha watu wa Mungu. Na linasikitisha sana. Kwa tusiweke, lakini kwa ufupi tuelezee alivyoongelea Dasifa.
Tusiweke. Kwa sababu aliniambia hivi, nabii uliniambia hivi.
Ndio.
Bora nitoe kila kitu nifilisike. Nikakwambia hivi, natamani niuze kila kitu, nije nikutafute ili unisaidie.
Ndio. Ndio.
Ukaniambia hivi,
Tena ukamwambia basi naomba nikope hata kwa wengine.
nikope au niombe kwa watu. Ukaniambia usisubutu kukopa.
Kuomba dhambi.
Usiombe kwa mwingine utabarikiwa wengine. Bora ufilisike. Nabii, unawafilisi watu. Unawafilisi watu, ndio maana macho hayaponi.
Hayaponi, yataponaje?
Ndio maana macho hayaoni.
Ya hataona. Na tena si saizi uko hivi, si uko saizi uko hivi, uko hivi.
Utafikiri.
Sasa saizi utakuwa kipofu nabii. Utakuwa kipofu. Endelea, endelea, endelea.
Sababu dalili ya mvua.
Ni mawingu ndo hayo tunayaona.
Ndio hayo nabii.
Miaka mingapi michache hata mvi hana kichwani.
Sisi tumepona.
Hata mvi hana kichwani Dasifa.
Tumepona sisi magonjwa mengi. Nimepona kansa ya maziwa.
Ndio.
Nimepona minyoo kwa ndogo kwa njia ya ndogo.
Ndio, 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 ndio.
Nimepona homa za mara kwa mara.
Ndio.
Kifua kilikuwa kinaniuma.
Ndio. Ndio.
Hapa katikati ilikuwa ni kama kanataka kuota kanyonyo kengine. Nilikuwa na manyonyo matatu. Ili jino langu nilitaka
Hata mwenyewe ningeweza ningeonesha alama basi tu likiko hapa kwa nyuzi.
ili jino langu lilikuwa hivi nitaka kutokeza nje.
Ndio.
Mungu ameendelea kunipanga.
Ndio, ndio.
Tamaa Mungu ameiondoa. Nabii unaniambia nikachukua ufunuo niende makanisa ya Kipentekoste kwa sababu yale yana ufunuo yataondoa tamaa.
Yenye ufunuo.
Mimi huko sijaombewa.
Kwa mtu ambaye ndo ametoka baa leo, ametoka baa leo ndo anakuja.
Unamwambia ufunuo ataelewa nini?
We nabii.
We nabii ya kusema ni mengi. Ai, mbona kwa nini sisi tunasema tunamsemea sana, tunajaribu kusema.
Kwa kweli.
Umesema kwamba Gwajima watu wake hawakuongea ulivyomsema.
Hawakuongea.
Gwajima umesema kabla kwamba uliona anaweza akapanda au akashuka kabla.
Kabla akashuka, kabla umesema baada.
Alafu kwa baba yetu limeshatokea unasema ilikuwa lazima. Kama ni nabii kwa nini hukusema kabla?
Anabahatisha. We.
Tunaona unabahatisha.
Anabahatisha. Ndio, ndio, sana sana.
Unabahatisha nabii. Mjini vita. Mjini akili.
Akili, akili.
Alafu tukiona kwamba tafuta kiki, anasema tumemtangazia.
Ndio. Anashukuru na kushukuru sana, yani.
Alafu anatushukuru. Hapo anasema vitoto. Hapo anatushukuru tumemtangazia.
Anavyoshukuru.
Haya, basi. Kwa nini sisi baba yetu amebaki kimya?
Ndio.
Kwanza ameona nini?
Ni mtu ambaye
Amekuona yani tunatosha sisi wenyewe kukuelekeza na kuelekeza.
low quality. Ndio, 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 ndio.
Mbona tujamwona mtoto wako hata mmoja ambaye anasimama na kuonyesha kwamba umemsaidia?
Hata hayupo. Hayupo, hayupo.
Zaidi tumemwona yule ambaye ameshikana kikaba, sio amekutana wapi?
Yupo yeye tuna miwani. Sijui ni kahaba, atuelewi.
Mwe nabii, okoka nabii, okoka baba.
Sijui. Okoka baba, okoka.
Nabii, nakwambia natamani niambia nini makanisa ya ufunuo.
Nabii.
Nabii, halafu unasema tulikuwa tunakutongoza.
We.
Nabii, hivi kweli mimi nimtongoze nabii angevuka kwangu?
We, angeanzaje?
Angevuka. Pale kwanza alikuwa ameshaingia anaposema mume wako anakutosheleza.
Angeanzaje? Sana sana. Pale alafu aliuliza kwa mtindo wa swali pale kabisa Dasifa.
Sema anitoshe. Haya nabii.
Haya.
Unasema kwamba uligundua kwamba ni waongo.
Anasema alitugundua ndio maana yeye anasema kutoa.
Kwa nini ulitoa unabii? Anasema hakutoa unabii. Kwa nini ulitoa unabii?
Anasema kutoa. Mbona ulitoa?
Haya, ulipotoa unabii wa jina la Upendo kwamba hilo jina lako
Ndio, mimi nilikwambia, mimi nikakwambia nabii, naitwa Upendo baba. Ukasema hivi, Upendo jina lako hilo, ni lazima unaweza ukatamani hata kwa siku ulale na wanaume watano lakini bado usitosheke. Huo ni nini huo?
ni nabii.
Labda tuelewi ni nini huo? Ni nini? Si ni alafu bado
Kwanza angejua yeye alikuwa anatutongoza.
alikuwa anatutongoza sana kweli kweli.
Lakini sisi tumeokoka nabii.
Sana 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 sana.
Tumeokoka akili, tumeokoka ufahamu, tumeokoka mawazo, tumeokoka hisia.
Yani kabisa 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 kabisa.
Kwa hiyo tuseme kwamba Mungu alitusaidia sisi, anaweza kusaidia na wewe.
Ndio, ndio, ndio.
Nikwambie hivi, kwa nini hatukubali kumshauri baba yetu?
Ndio.
Cha kwanza kabisa ambacho mpaka yule mwingine ambaye umemsema kitoto cha Mbarikiwa yule wa kiume ana habari channel yake inaitwa Helbert Mlelwa.
Ehe, kweli. Namba moja. Ndio. Mlelwa, ndio.
Alikwambia hivi, njoo na watu wako uliowasaidia.
Ndio. Ndio tuwaone nabii, hatumuoni yoyote, tunakuona tu wewe na mawani mle.
Mbona haya kazi ya zote hizo kama ni uchungaji, unabii, utume, uinjilisti, ualimu, ni kuwatengeneza na kuwakamilisha watakatifu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Tuonyeshe watakatifu uliowatengeneza kwa unabii wako.
Utuoneshe, tuwaone, tuwaone. Ndio.
Tuonyeshe kama kuna jeuri kubwa baba yetu anayo.
Ndio.
Watoto tumeshiba.
Tumeshiba sisi. Yani vitoto ambavyo tumeshiba, ndio.
Viko ndunduru, tumeshiba, magonjwa hamna.
Sio, ndio. Ndio.
Sisi hapa, haya angalia wewe nabii. Sasa hivi simu za watu wote nakupigia mpaka unapokea wewe.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi baba yetu ametusaidia kiwango ambacho swali lolote analoweza kuuliza mtu yeyote tunamjibu sisi.
Ndio. Lolote. Yoyote. Ndio maana usishangae kwamba eti Mbarikiwa hajajibu chochote. Ameona mbona wewe ni mtu ambaye ni haiko asumbulikagi na watu kama nyie, asumbukagi baba.
Na ndio maana namba ya baba haiko live, haiko, haiwekagi. Alafu ndio maana watu wakiuliza maswali wanasema
Ndio umeanza kuhangaika na sisi watoto watu wadogo wadogo, tengenezea klipu.
Watu wadogo.
Wewe mitoto yako hata hamna hata anayemtetea yeye tu ndio yuko koli na mkauka.
Hamna ndo upo. Haya, haya, nabii amesema hivi.
Ndio.
Ati busara ni kunyamaza ukionywa. Nabii tuambie hivi, ukisema tunasema, ukisema tutasema.
Tutasema. Tutasema. Wewe mbona kunyamaza?
Kama kweli ni busara ni kunyamaza, mbona tulivyokusema hujanyamaza?
Ndio. Hujanyamaza, mbona umetoa ile clip? Mbona umetoa clip hapo?
Mbona umetoa klipu nyingine?
Mbona umetoa? Wewe.
Jamani, tumalize kwa kumwambia nabii aokoke.
Aokoke. Nabii okoka, okoka.
Aokoke. Nabii okoka.
Ndio.
Ukija kuangalia sauti tuliyokuwa tunaongelea sisi na sauti yake, ipi ilikuwa inatongoza?
Ndio. Aukuti kama ndio. Na nawaambieni watu nyie mnajua kuangalia, mnajua kabisa. Hebu angalieni sisi mle kama tulikuwa tunasema hivi. Ndio nabii.
Yaani hapo sauti ya kutongoza itakiwa sema Allah, Bwana Yesu asifiwe.
Nakuomba nabii. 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 Angalieni sauti zile.
Mimi tulionyesha ni watu wenye dhiki, wagonjwa.
Angalieni kama tulionyesha tamaa zimetuzidi kweli kwamba
Tukaonyesha tamaa zimetuzidi kabisa, tunatamani tupate msaada kwa nabii ili tushinde tamaa.
Alafu ndio.
Pale useme kabisa kwamba baba, mimi tamaa tu zimenizidi. Alafu sasa angalia jibu alilokupa.
Mume wako anakutosheleza. Alafu kisikia kile kisauti cha nabii. Kisikia kisauti cha nabii, hebu angalia na sura zetu, angalia nani anayetongoza.
Nani anatongoza? Nani alikuwa anatongoza pale?
Nani anayetongoza?
Mtu na nabii, mtu anakwambia ni mgonjwa, ana shida, hana chakula, amefilisika.
Ni mgonjwa, ndio. Hana. Anamwambia uza vyoo.
Alafu unamwambia kwa nini hujaweka nabii? Mimi nikupigie masaa 3 kabla nikakwambia naitwa kwa kugonza. Kumbuka vizuri, moyo wako ni shahidi.
Anakumbuka, anakumbuka.
Kwambia mimi naitwa kwa kugonza.
Yote hayo ungeyasema nayo.
Tumekutunzia hiyo tu, hatuiweki live. Na yenyewe nilishuti baba.
Hata watu wangeshangaa na hata waumini wako nao wangeshangaa sana.
Nilishuti. Tena ile ndo ingefumua yote. Tumekutunzia tu sala yako.
Ndio, ndio baba, ndio.
Kumbuka vizuri nabii. Nilikwambia mimi naitwa kwa kugonza, nikwambia niko Karagwe, Bukoba kule, alafu baadaye nikwambia nilivyoona Bukoba unaweza kushuka lafuzi ya Kihaya kidogo imeanza kutoka, nikwambia Bushangaro.
Ndio. Ndio.
Nikakwambia mimi nimepitia matatizo mengi, ukaniambia nitoe sadaka.
Mengi.
Haya, muda hautoshi. Soma na Mathayo 9:13. Maandiko yanasema hivi, 9:13.
19 13. 9:13.
Ehe.
Ndio.
Enendeni mkajifunze maana yake maneno haya. Mimi Mungu nataka rehema na wala sio sadaka.
Haya ni tunataka tuelewe hizo rehema na wala si sadaka.
Tuelewe rehema gani? Utatoa kitu kwa mtu hajakusaidia.
We una
Kwanza sisi hapa baba yetu atuambie tutoe.
atuambii, na nimemsikia mle kwenye unabii wake ameongelea na sasa baba naye anataka sadaka.
Nikiwaza. Baba yetu ametusaidia, tumepona kansa.
Wewe
Kansa ambayo nimetembea maeneo mengi sijapona.
ndio. Ndio, ndio.
Tamaa imeondoka, mawazo mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona chochote kushukuru, hata baadaye baada ya kushukuru.
Ndio. Yaani kwa moyo wa kupenda, moyo umeridhika.
Haya, tumalize hivi. Tuachane na nabii tuende kwenye mkesha, sababu manabii wenyewe waombagi hao.
Kweli hawaombaki. Sisi tukawa na sisi wapigaji.
Tusipoomba tukaja tusije kaanza kuambia watu, mtu anakuambia dada Sifa, tamaa ile ndio tunamwambia nenda kanisa ya Ufunuo.
Nenda kwenye kanisa la Ufunuo, atakuelewa nini?
Baba tumechana na wewe.
Tuachane naye.
Baba, ukitaka nabii tuelewane.
Ndio.
Njoo na watu wako watano tu, mabinti.
Ndio. Ndio, ndio.
Mabinti.
Tuone yani mabinti, mabinti, mabinti na ushuhuda wao.
Tusiende mbali, mabinti na shuhuda zao na mionekano yao. Na sisi tuje na sisi hata baba yetu